Ni ukweli ulio dhahiri kwa wahitimu wa chuo hiki kutoka wakiwa wameiva kwenye uadilifu na weledi wa hali ya juu, na kwa miaka mingi wamekuwa mfano kwa jamii kutokana na malezi waliyoyapata katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kwa wanachuo mliobaki, kujiunga kwa bodi na maarifa na kuiga mfano mzuri wa maadili, tabia njema na mwenendo mwema, ili muweze kuendeleza sifa nzuri ambayo chuo hiki kimejijengea tangu kuanzishwa. Hapa ningependa kusisitiza, katika nchi yetu sasa hivi tunalo tatizo la maadili. Mimi nimekuwepo katika Tanzania na nimeona mmomonyoko wa maadili unavyomomonyoka. Chuo chetu kina jina la kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kwa yeye mwenyewe wakati wa maisha yake alikuwa kiongozi wa aliyependa watu sana, na alikuwa mwadilifu kiasi kwamba ametumikia nchi yetu kwa miaka 24 akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wakati anaondoka kwenda Butiama hakuwa na akaunti ya fedha nje wala ndani. Alisema utumishi wa umma ni huduma, sio biashara. Kwa hiyo hakuomba kuwa rais au kiongozi ili ajitajirishe. Aliomba akapewa ili awe mtumishi mwaminifu kwa Watanzania. Hivyo ndivyo alivyofanya, na kwa sababu hiyo jina lake linaendelea kutukuzwa kwa sababu ya uadilifu wake. Sisi wanafunzi tunaohitimu hapa lazima tuwe mfano mzuri, kwa sababu tunahitimu kutoka katika chuo cha jina lake. Kwa nafasi yangu kama mgeni rasmi, mzazi na mlezi, natambua umuhimu wa elimu mliyopata katika maendeleo ya ulimwengu wa sasa. Mjitahidi kuwa wanafunzi kwa kila wakati ili kujipatia ufahamu wa masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiteknolojia. Msiridhike na stashahada au stashahada mtakayotunukiwa leo. Ni matumaini yangu kuwa hatua hii mnayofikia leo ni daraja tu itakalowapelekea kuanza kusoma stashahada au shahada ya kwanza katika chuo hiki au kingine. Na waomba msiache kutafuta elimu kwa udi na uvumba, kwani atafutaye hachoki, nanyi msichoke kutafuta elimu. Aidha, mkakitangaze chuo hiki kwa kufanya kazi kwa bidii, weledi, uadilifu, uaminifu, umakini na kulinda maslahi mapana ya umma wa Tanzania.
Alijifunza, alisoma kwa maendeleo ya Tanzania, na wito wake kila anayepita katika chuo hiki awe na maadili bora, awe mchapakazi, awe muungwana na aweze kuleta maendeleo ya Watanzania wote.